Na lingine wanakosea, hawafanyi utafiti. Nataka ufanye utafiti mara kwa mara, uangalie kuna kwenye hizi Instagram, Facebook, kuna sehemu utaona kabisa watu wangapi wamehudhuria kwenye platform yako, utaona kabisa. Kwa hiyo unachofanya nadhani kuna siku tutakuja tutafanya sasa kwa kuonyeshana hizo demonstration, kuona setup unazifanyaje, unapataje watu. Hiyo nadhani ndio tukapanga darasa hilo kabisa, nakuja na projector tunaonyesha setup kwamba hapa fanya hivi unapata watu hawa. Hapo tutaka kuangalia watu wameongezeka, wamepungua, tunafanyaje ili inaweze kuongezea ile uwezo wa kufanya page yako ikazidi kuwa kubwa na mwisho wa siku ukaongeza kipato.
Sasa Mr. Kondo, samahani kidogo, nafikiri ningekuruhusu kidogo kuanza kunywa maji.
Naam.
Kwa wakati huo kidogo pia kuna kitu kidogo nataka niulize hapo ndani yake
Sawa sawa.
kuhusiana na hili suala la news fake, taarifa ambazo sio za usahihi, kwamba je, namna gani unaweza kuigundua kwamba hii taarifa ni sahihi au sio sahihi? Ukatoa hapo maelekezo namna ya kuingia kwenye Google hivyo, sawa. Lakini nilivyoelewa mimi ni kana kwamba hiyo ni wale waandishi wa habari. Sasa kwa mimi ambaye sina hayo masuala ya Google, mimi ni kuona tu. Sasa nitawezaje kugundua kwamba hii ni news fake? Kwa sababu ndio hapo hapo kupelekea mimi kupata mhemko, kuharibu heshima ya watu na kumuona kwamba kumbe Profesa Kondo yuko hivi, kumbe hivi, kumbe ni kitu ambacho ni tofauti. Sasa mimi kama mimi naweza nikasema kwamba kama ingekuwa ni katika matajiri ningesema kwamba mimi ni mtu wa hali ya chini. Sasa mimi ni mtumiaji wa hiyo mitandao, lakini wa hali ya chini ambaye sifahamu hayo mambo ya Google na nini, taarifa tayari imenijia hivi, hapa nawezaje nikagundua? Kwa swali langu liko hapo, mheshimiwa.
Asante sana, swali zuri sana. Kwa hiyo utambuzi wa habari ambayo ni feki au sio feki, kuna vitu au kuna mbinu ambazo zinaweza zikatumika kutambua taarifa. Tunazungumza ya kwanza, kila habari ya taarifa yote ikitokea kuna vyanzo. Tafuta chanzo cha hiyo taarifa, source ya kucheck. Kwa mfano, taarifa imetolewa kuhusiana na labda na kuungua kwa moto mkubwa, mfano chukue tu huo, hiyo nataka nijue kweli hii ni kweli. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo unabidi uangalie. Kwanza utatafuta taarifa imetokea wapi? Imetokea labda Dar es Salaam. Tunaangalia kuna tovuti ya taasisi na zimaji moto, lakini lazima watakuwa wao kwanza kuposti kwao tatizo likitokea. Unacheki kwanza kule, hiyo source ya kwanza, sawa eh? La pili, kingine unachoangalia, soma vizuri ile taarifa, kwa maana ya imetoka taarifa kwenye labda kwenye peji fulani, naenda kwenye peji nyingine ambaye anatoa taarifa kama zile, angalia kuna taarifa kama ile. Hiyo pia ni sehemu ya pili ya kuangalia, kujaribu kucheck kama ni sahihi eh? Lakini pia angalia tarehe. Mara nyingi sana ile tako kawaida kwa mtu wa kawaida, kama nilivyosema mwanzo, angalia ile taarifa iliyotolewa. Mfano wametoa taarifa ya maneno matupu, ichukue ile, ichukue yote ile taarifa, kama iandika ya maneno, itie kwenye Google. Mimi natumia njia nyepesi, tia kwenye Google, itakuja maelezo pale. Utakuta maelezo, angalia tarehe. Kwa tarehe nyingi zimeripoti tukio lile, unajua sio sawa. Sawa eh? Lakini pia kuna kwa mfano wanasema zingatia lugha na mfumo wa uandishi. Taarifa za uongo mara nyingi huwa na makosa mengi ya kimfumo, mengi sana. Sarufi mbovu, matumizi ya herufi kubwa kwa wingi na maelekezo ya kulazimisha kama vile sambaza kwa watu 10, ubarikiwe, uchukue. So unaona kuna mtu ameandika andika hivi, tafakari. Angalia Waandishi wengi habari ambazo za uhakika, uandishi wao wa habari ukiangalia umenyooka, angalia herufi zilivyopangwa. Lakini ukishaanza sambaza kwa watu, sambaza kwa watu 10, 20, 3, unajua kuna matatizo. Kwa hiyo hivi ni viashiria ambazo unaweza kuvitumia wewe kwa kawaida kugundua kama hii sio fake. La kwanza nimesema angalia source tofauti tofauti za ile habari. Ingia kwenye Google, angalia tarehe, labda kama kuna chukua, andika, tuma ule. Lakini lingine soma kwa ile taarifa ilivyowekwa, utagundua tu tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hayo lazima utapata kitu ambacho kiko si sawa na utapata. Naam, Sheikh.
Mimi nafikiri lingine ni kuwa sasa hivi vijana wengi pamoja na wanafunzi wengi huwa wanatumia muda mrefu sana au mkubwa sana katika masala ya mitandao ya kijamii.
Naam.
Sasa kwa hali kama hii, namna gani inaathiri juu ya elimu zao, kwa sababu wanatumia muda mrefu sana katika masala ya mitandao ya kijamii?
Ni kweli mitandao ya kijamii kwa vijana, especially kwenye swala la elimu, ina faida na hasara kwa vijana wetu wanaotumia. Moja, tuzungumzie kwanza faida. Mitandao ya kijamii ikitumika na vijana wetu kwa madhumuni ya kuongeza ufahamu, kujua, kupata taarifa mbalimbali, inaweza ikawa ni sahihi na ikawasaidia. Kwa mfano, sasa hivi kuna vitabu vya bure kabisa viko kwenye site mbalimbali, lakini kuna makala za kitafiti ambazo zimeandikwa na wasomi zipo kwenye internet. Kwa hiyo mwanafunzi au jamii ikatumia hiyo mitandao ya kijamii kwa kutafuta namna hiyo, maana yake watakuwa wamefanikiwa, kwa sababu wakati tunasoma sisi ilikuwa kitabu kiko library, mnagombania watu 10, 20, unahangaika kutoka hapo uende maktaba kubwa kuu kaangalia vitabu. Lakini sasa hivi vitabu viko vingi tu, asilimia kubwa. Lakini pia wakitumia mitandao ya kijamii vizuri kama sehemu ya kujifunzia, mfano taaluma ya ziada, labda mtoto anasoma lakini anataka kujua upishi, akatumia kwenye site mbalimbali ambazo wanafundisha upishi bure, akajifunza akapata taaluma ya ziada. Au mwingine akaangalia vitu ambavyo vina interest kwa jamii yake husika, akajifunza. Kwa hiyo inategemea anatumiaje. Lakini hapo sasa wazazi, umri sahihi wa kutumia simu ni umri gani? Kwa sababu si kila mwanafunzi, kila mtoto anatakiwa na simu. Na mara nyingi watu wengi hawashauri sana mtoto mdogo mwenye miaka kuanzia ya chini, anasoma darasa la form 1, kuanzia form 1 hadi form 4 kuja chini kote, sio vizuri kuwa na simu. Sio vizuri kuwa na simu kwa sababu tutakuja kuona athari, lakini nazungumzia haitomsaidia sana simu, itamletea kwenye matatizo ya kisaikolojia ambayo tutazungumza kwenye hapo kwenye upande wa pili wa changamoto hiyo. Lakini faida kubwa ni hiyo kwamba anaweza ikamrahisishia akapata vitu vingi na ufahamu, kwa sababu kitu kikifundishwa, mada ikifundishwa na mwalimu mmoja na kufundishwa na walimu tofauti tofauti, kuna utofauti mkubwa wa kuyapata yale ambayo yatakuwa yamezungumzwa na watu wengi. Kwa hiyo tofautiana na fursa, lakini kuna athari nyingi. Athari mojawapo, mtoto kudumaa kiakili, atadumaa kuwa tegemezi. Atakuwa tegemezi kwa maana yeye atakuwa afanye chochote. Akipewa homework, akija baba naomba simu, kachukua simu. Sasa hivi kuna AI ndo kabisa, utaingiza mwe nampa jibu lote. Maana ukitaka chochote unataka kuuliza labda naulizia Masjid Songea TV, unasema tu inakupa information zote.
Sasa akishazoea mtoto hizo kutumia social media kutafutia majibu, solution ya maswali yake, ni hatari, atadumaa, atakuwa ni tegemezi. Ndio hao watoto baadaye wakinyimwa hizo watakuwa wanatumia zile wanaita kwenye mitihani wanaita nondo, nyenzo, wanaingia na anaandika andika vitu vingi na anajishindilia tu kwenye nguo nguo, unashangaa mtoto akanenepa ghafla, kumbe kwa sababu ana hivyo vitu. Kwa hiyo asizoeshwe simu, madhara makubwa sana. Lakini pia ina usingizi, inaleta afya ya akili, matatizo ya afya ya akili pia yanasababishwa na simu, matumizi ya simu kupita kiasi. Na hii ni kote, hii ni yote, so sisi peke yetu tu, ni wote, kwa maana hata sisi watu wazima unakuta kuna mtu hawezi kulala mpaka ashike simu, au usingizi hauji, anachezea simu, atapitia peji hii, atapitia hizi, ataangalia, ataangalia, analala. Kwa hiyo madhara tayari yule mtu ujue ana matatizo ya kichwa. Akiendelea tabia hiyo kwa muda mrefu, na yeye atakuwa hawezi kupata usingizi, lazima uwe simu. Kwamba umeme ukizimika, simu kisha chaji, huyo mtu mgonjwa halali. Kwa hiyo ukiona kama wewe huko sehemu hiyo, hebu punguza matumizi ya simu, punguza matumizi ya simu. Lakini watoto wadogo wasipewe simu. Watoto wadogo hawa, watoto kuanzia miaka chini ya miaka 5, 6, usimsogelee simu kabisa, usimpe, kwa sababu hata ubongo wa binadamu mtoto anapozidi kuwa ndo akili yake inapotanuka, anaona kitu fulani ni kama ni mazoea. Kwa hiyo naye atafika kipindi atakuwa akilia tu, sababu ushamzoesha, unampa simu. Sasa simu imekosekana, atakuwa mgonjwa mtoto, atakuwa analia lia ovyo. Sema mtoto wangu mkafanya karogo akafanya, hapana, ni wewe mwenyewe ndio umemchawia mtoto wako, umempa simu. Kwa hiyo pia masimu kwa watoto wadogo wadogo tusiwape sana. Kwa hiyo ina mafaida na hasara.